Wenye wako huku wakuje huku sasa.
Haya, huku mkuje huku.
How are you?
Four lines, kindly, can you make Kati hapa huku mrudi huku nyuma. Msonge huku juu.
Kindly, can we make
some, let us keep quiet.
Aha, habari zenu? Uko sawa sawa? Nasikia leo mna celebrate sana, ni kweli? Aha, mambo ni sawa? Yes. Very much happy. Sasa nataka kusikia mambo yenu, si ndio? Yes. Nataka nisimame hapa leo. Mwalimu, walimu wako wapi? Mwalimu karibu. Walimu wako hapa.
Wengi.
Leo asante madam. Leo mmefika surprise. Sikujua kweli mnakuja, lakini karibu. Sasa wacha leta hapa kiti moja, mwalimu asimame juu. Address atuambie mambo yake kwanza. Hiyo hii ndio hii mzuri. Weka hapo, weka hapo, mwalimu asimame juu. Mwalimu karibu.
Mbunge wetu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga na wote ambao wako hapa wake staff yake na walimu na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo. Hamjambo tena? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hayawi, hayawi. Tumefurahi kukaribishwa hapa. Yes. Na tumekuja
Of 165, which is the largest population compared to the other years, because the first year in this school was 2010. That is when they sat for first KCSE. Now look at the performance of last year. Those students did us proud, where we managed to get a mean of 4.65, which is a C minus compared to the other years. Since KCSE has been done in this school, this is the best that we have ever had in this school. Now, the best students in this school managed to get a B plain, which all of us we are proud of. And those who managed to get a direct entry to the university, which is C plus and above, they are 14. That is the largest number ever since the school started, compared 2020, where we had 12, but this year we had 14. Now, when you look at the performance in subjects, most of the subjects recorded a positive deviation, which is a plus on our side. And also, when you look at the programs that we have in the school that maybe made us to do that, we had morning lessons, which normally start at 6:30. All the teachers are available in class up to 7:30 when we go to assembly. And also in the evening, Monday and Tuesday, we have evening lessons from 4:30 to 5:30. That normally assists us to complete the syllabus early, because when you look at that class, we completed the syllabus in June, so we embarked on a serious revision. Those programs are good. Now this year, what we are doing as a school, we are still implementing those programs of last year, But this week on Friday, we have invited our parents from Four Parents Day, whom we will be able to share with them on how we can improve the performance this year, and then we will outline those programs that we should put in place so that we improve on the results. Then our set target was 5.00. We managed to get 4.6, so it means that we didn't achieve the target. And we looked at the challenges that maybe they made us not to achieve that target. In this school, the absenteeism is very much. Sometimes we involve the local administration to assist us to ensure that students are in school. The other thing, fee payments also affected them. Those are the major thing, because teachers are teaching while the students are not around. When they come back, the teacher will not go behind where he left. No, he will just continue with what he has planned for. This year, our target, we know the class is good compared to the last year. Our target is 5.7. We shall put in more effort as teachers are committed, and we are seeing the positive effect in the class also.
Ile ambayo ilianza mwaka 2006, lakini mtihani wa kwanza ulifanyika 2010, 2009 na 2010 there. Ni shule ambayo mimi mwenyewe nilianzisha. I'm the founder of the school, wa mwalimu katika hii shule. Shule imekuwa nzuri hii miaka yote, hatujakuwa na shida yoyote ambayo inatusumbua. Maybe changamoto tu ile ni maji, maji tu ndio tuko na shida nayo, but tunajaribu kupata hayo maji. Kwa mambo na discipline ya wanafunzi wetu ni wazuri, wanafunzi wetu ni wazuri. Hatujapata shida sana kwa mambo na discipline. The only problem ambayo ina affect masomo ya ni absenteeism, watoto kukuja shuleni. The complaint has always been, unaweza enda shule, unaweza enda kwa darasa upate wanafunzi wako, kesho huwapati, kesho kutwa unawapata, na wengine wanaweza kaa hata the whole term, na akikuja anakuja kufanya mtihani. So hiyo absenteeism ndio changamoto kwetu, na ni mbaya sana, it's just a disease. Vyakula tu wanakula kwa shule, lakini wanalipa pesa kidogo tu, pesa ni kidogo ambayo tunajua wanafunzi, wazazi wanaweza lipa. The positive side of kulipa fees ni kwamba our area MP Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, that man is good. Mungu ambariki sana, kwa sababu mambo na bursaries yeye anapeana almost 50% out of the 9500 shillings fees ama lunch money. Mheshimiwa anapeana 4000, na hata anaweza peana mara mbili. Sasa mzazi akipata, mtoto akipata bursary ya 4000 shillings kwa mwaka, alafu Mheshimiwa Polycarp, our area MCA, pia ameongeza yake kidogo, unaona kwamba mzazi analipa pesa kidogo, but now watoto hawakuji shuleni, tunashindwa kuna shida gani? Our parents are not assisting this school. Wazazi hawasaidii hii shule. Hata kwamba the school struggles in getting meals and running the school, kupata shule irun. So wazazi ni lazima waajibike. Principal is so good, Madam Kate. Na it has been a tradition in this school. She's a new principal. Na amekuja na anaendelea na hiyo mtindo. Mzazi hata kama ako na kuku analeta shuleni. Mzazi hata kama ako na tofali analeta shuleni. Mzazi kama ako na kuni analeta shuleni. Ya, kuna wengine hawajiwezi kabisa. Wazazi kama hao tumewatambua, tunajua, we do assist them. Sisi kama walimu saa wengine huwa tunachanga pesa tunalipia watoto wengine kwa hii shule. Na principal pia anaona, anasema hapana, hao watoto wenye wanafanya vizuri hata wanakuja tu na wanaingia boarding, they don't pay. It's like they don't care about the school, they don't care about their children. Hawakuji shuleni, hatuelewi kuna shida gani, but we have always wanted them to come, we discuss issues of the school, issues of their children, In school so that tupate matokeo ambayo ni mazuri. So tunaomba tu wazazi wakuje tuongee nao, watoto wao wafaulu mitihani, wapite mitihani, wasome. Lakini wengine wanaenda kuendesha pikipiki hapa nje, wanaenda mikondo, na then unapata wasichana nao kupata mimba, mtoto anapata mimba. Like last year, these candidates, we had about six that were pregnant. Wakati wa mtihani ndio watu hawakujifungua, lakini some of them even gave birth 2 weeks to the exam. Lakini tulikaa nao na wakaandika mitihani, wakaandika mitihani yao na wamepata matokeo mazuri. Ndio hawakupata E's. We didn't have an E in this school. But wao, mwanafunzi kama huyo, kama hawezi kujihusisha na boy girl relationship, tunaona kwamba anaweza soma na apite vizuri kabisa. Yeah, the challenge of entry behavior, watoto wanaingia na marks kidogo kabisa, but we try as teachers, tumejituma, mwalimu wamejituma na wanajaribu kuona kwamba watoto wanasoma vizuri. So kama watoto watakaa shuleni, najua mheshimiwa anawalipia fees, bursary, lakini kama watakaa shuleni, haya matokeo yatakuwa bora zaidi. And we always want to do better. In fact, we are praying that next year, tumeongea na mheshimiwa juzi, tumekuwa kwa mheshimiwa na ametuambia kwamba tuongeze kwa wale wanafunzi wamepata grade ya kwenda ama alama ya kwenda university, the 14, we double. Sababu mwenyewe alikuja hapa last year, alikuja hapa, we went to him na akasema kesho nitakuja. It was Thursday. Akasema Friday kesho nakuja saa 2. Saa 1 asubuhi Friday alikuwa hapa from Nairobi. This was the first stop. Akafika hapa na akasema kwamba mpate tu 15 nitawapea school bus. Sisi tuko na school bus. We have a school bus that is just coming. Not that we have faith, we have a school bus. Mheshimiwa anatuletea school bus. It's coming. Na najua hiyo itaongeza na mambo na performance. Tutafanya vyema. And we don't want to let our mheshimiwa down because I know he's one person mwenye anapenda masomo. Because kila wakati, kila mahali akisimama, hataongea siasa bila kuongea masomo. Mimi nimemsikiliza kila wakati. So this school, kama wazazi watazingatia, watafuata yale mambo tunawaambia kuhusu watoto wao, we are going to get good results. And tutafurahia kabisa watoto wakifaulu and itakuwa mzuri. Yeah, tumesikia kwamba last year about absenteeism, we involved the provincial administration kwa sababu hatufukuzi watoto. Mtoto ameenda nyumbani, hatujui ako wapi. Wengine hata walikuwa wamemaliza school fees, but they wanakuwa absent. So ikabidi sisi tukaona hapana, kupitia kwa BOM tukakaa chini, tukaongea, tukasema kwamba basi wacha tutumie provincial administration. Tukaambia chief, Bwana Muyeho, huyo chief ni mzuri, sababu I know he's retiring very soon, lakini alichukua jukumu yeye mwenyewe na assistant chiefs wakaanza kwenda kwa maboma za watoto wenye wamekataa kuja shuleni. Mimi mwenyewe kama kwa assistant deputy, I handled those cases. Watoto wakaanza kuja shuleni. The form fours, I'm talking about form fours, they came to school, wakakaa hapa. Tulikuwa tunawatisha kwamba wakikaa nyumbani watashikwa. Kuna wengine walishikwa, walilala ndani 2 days. Kaambia basi wakae ndani 2 days ndio wakuje shuleni. They were there. Na nili make sure kwamba wamekaa ndani kwa cell, alafu wakakuja shuleni. So this year strategy yenye tumetumia, tunaenda kutumia kidogo tu, hatutaingia na mambo na provincial administration. We want now to test. Mtoto akiwa absent, tunachukua locker yake, tunachukua na kiti na tunafungia. We have enough rooms here, tutafungia so that mtoto akirudi lazima afanyiwe tena readmission and he will reapply, afanyiwe admission upya, na mzazi lazima atakuwa hapo. So the parent will tell us kwa nini mtoto amekuwa nyumbani. Hawezi kuja kusema tu kwamba ati mtoto amemshinda. Hapana, ni mtoto wake, lazima atuambie mtoto akiwa nyumbani yeye anafanya namna gani, kwa sababu discipline Ya nyumbani ni mzuri, discipline ya shule. Sisi hapa tunajaribu, mzazi nyumbani ajaribu, sisi kwetu huku pia tunajaribu. Anakushinda namna gani? Wewe ni mtoto wako, basi kama amekushinda wewe ndio umeshinda kazi. Mtoto wako analala kwako, anakula kwako, wewe unamvalia nguo sasa na unamlipia school fees, anakushinda namna gani? Shida ya wanafunzi wetu wengi wako na simu, na tena sio simu ndogo hii mulika mwizi, hapana, ni simu kubwa. Hata wengine wako na simu zile inashinda ya mwalimu. Sasa tunakaa tunaangalia, unajua unaweza kaa tu nyumbani nasikia tu kwa Facebook unapata mtoto friend request, unaangalia mtoto ameandika jina mzuri mrefu, lakini ukifuatilia ni mwanafunzi, na huyo mwanafunzi umepea assignment afanye, lakini saa 2 usiku, saa 3 usiku, saa 4 usiku, saa 5 usiku ako online. Jameni wazazi, this is a day school. Wazazi nyumbani mnaangalia watoto wenu wakisoma ama hawasomi, na hiyo ndio inachangia kuanguka kwetu shuleni hapa, wanafunzi hawapati matokeo mazuri. So we are trying as parents, as teachers, we expect parents to do their work. Mimi kama mwalimu sitaenda nyumbani kuangalia mtoto anasoma namna gani jioni preps. Lazima mwanafunzi, mzazi wewe unalipa fees, you have to follow up mtoto wako uone kwamba anasoma vizuri, anasoma jioni, akienda kulala aende alale. Monitor your children, let them monitor their children wakiwa kule nyumbani, na tutasoma vizuri, watoto watapita mitihani. By the way, Musokho is a good school. Musokho mahali penye tuko saizi hatuko huko kama shule zingine. Musokho ilianza 2016, 2006, na mahali penye iko it is competing with the schools around here zenye zilikuwa ziko established. And what we are doing in Musokho is this, that we want to make Musokho a better school, a better place in terms of academics, hata na mambo na curricular activities, kwa sababu tumeenda, we have gone national, mambo na science fair tumeenda mpaka nationals, mambo na mipira kwa uwanja, watoto wetu they compete, athletics they compete so well.
Mwalimu amesema, and I'm very much happy that kuna mtoto msichana uko unalipia Musokho fees, kwa anakuja kwako we organize, we pay. Hiyo mtoto amepita mtihani anaenda university. Si ndio? Kama tulikuwa tunasaidia mtoto kupita mtihani, I'm the most happiest person. Sasa hebu salimia wanafunzi na walimu alafu tumalize.
Wow. Hey. Ah. Habari yenu? God is good. All the time. All the time. God is good and that is nature. I'm the happiest. Congratulations.
Amen.
I remember when we were in the AGM, you promised, eh? And you have made it. Clap for yourself. Asanteni sana na tunaendelea kuwaombea. You see, when you perform well, you make us proud. And I also want to take this opportunity to thank Mheshimiwa for his support. Thank you, Mheshimiwa. This success is because of you. Asanteni sana. Na msipreso.
Asante sana. Sasa mwalimu, wanafunzi wenye walitembea kutoka shule mpaka hapa, inside their hearts, and the president of the school, the lady I just said here, that I promised them I'll buy you a bus. You promised.
Yes.
Lakini hapa hata alisema anataka kupepa aende nayo, ndio?
Yes.
Lakini sasa haiko. Kwa saa hii kwa boma iko kweli. But we can organize, ndio?
Yes.
We can organize. Because bus, please, you've done a good job. That's one I should say. A small school like you did, you are, and pursue hiyo. Wanafunzi 14. I know next year watakuwa 28. We must go by doubling. The other year walikuwa wangapi? Walikuwa 6. Sasa hivi tumepeleka 14.
Next year naenda 30. Ndio? That's what we are doing in my very good schools like Wamugonyi hapa. Walipeleka 8, wakapeleka 24, this year amepeleka 50 what? 52. Hey, that's how they are progressing. It's a positive trend. Si ndio?
Yes.
Na nataka shule zingine pia siangalie mfano kama huo. When I pay fees, wanafunzi wakikuja kwa boma wana dance like this, I become the happiest man. So then the results za kwangu zinaonyesha kwamba tumesaidia. Na mwalimu amekuwa of great help to me. Uzuri ya mwalimu anasema hata ukweli, hata akiwa wapi, hata akasema mwalimu anasema. I remember mwalimu said one day, "You start last, you requested for a bus." Now in this financial year of 2025 2026, I'm going to give you a school bus. Tumekubaliana, ndio?
Yes.
Because you have proved to me that if you get a bus, you will double more.
Yes.
Ndio hiyo?
Yes.
So in this financial year, quote me clearly, sio 24 25, but 25 26. 25 26 means kuna watoto hapo wanafanya commerce, ndio?
Yes.
Na business. 25 26 means tarehe 1 mwezi wa 7 2025 mpaka tarehe 31 mwezi wa 6 2026 is called a financial year, si ndio? Hii yenye tuko saa hii 2025, hii ni mwezi wa gani? Si mwezi wa kwanza. Ilianza last year tarehe 1 mwezi wa 7 2024 to tarehe 31 mwezi wa 6 2025 is called a financial year. Katika hiyo mwaka ya last year, hebu msijihesabu because hiyo mwaka ilianza kitambo, iko halfway, si ndio?
Yes.
Hiyo inaitwa financial year, sio calendar year. Calendar year inaanza Januari inaisha December, lakini financial year inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 inaisha tarehe 31 mwezi wa 6 the subsequent year. That's why it's called 2025 2026 financial year. Sasa hii mwezi ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 2025 this year mpaka 30th, 31st of next year, this financial year, mimi nawapatia school fee. Inaweza kuwa hata mwezi wa 7 wenyewe, wa 8, wa 9, wa 10 ama wa 11. That remains my commitment to Musoho Secondary School.